Wananchi wa Unguja Ukuu Kaipwani waiomba serikali na wafadhili mbalimbali wenye uwezo kujitokeza kuwasaidia katika ujenzi wa msikiti. Kamati ya msikiti wameomba msaada huu juu ya ujenzi wa msikiti. Wamesema kuna baadhi ya wafadhili mbalimbali walikuja na kutoa ahadi, ila ahadi hizo hazitimii ni zaidi ya miaka kadhaa. Wakizungumza na Zinjibartv, wanakamati hao wamesema wafadhili wanaojitokeza kuweka ahadi ya kuwasaidia katika ujenzi huo, lakini ahadi hizo imekuwa ni vigumu kuzitimiza kwa baadhi yao. Wamesema wanakamati hao takriban miaka 16 mpaka leo msikiti umekosa wafadhili na kushindwa kuendeleza ujenzi huo kutokana na hali ngumu ya kimaisha. Wameiomba serikali na wafadhili na sekta mbalimbali na wananchi wenye uwezo kujitokeza kuwasaidia katika ujenzi wa msikiti uliokwama takriban kwa muda sasa, ili kulifanikisha hili kama wanavyoelezea.
Toka kuanzishwa kwake takriban miaka 16 hivi sasa, na tulifanya hivyo baada ya kuona ule msikiti wa zamani uko mbali, lakini vile vile hautoshelezi kutokana na population ya wanaoswali kwa wakati huo. Kwa ilikuwa ikija jua basi wengine inabidi wapigwe na jua nje, ikija mvua wengine wanaroa. Kwa hiyo likatoka wazo la kuongeza msikiti ambao utakuwa mkubwa na utakuwa ni karibu na makazi ya watu. Kwa hiyo ndipo akatokezea mtu akatoa sehemu yake hii, na vile vile akatokezea mtu kudhamini kujenga huu msikiti.
Mfadhili huyo wa mwanzo aliendeleza kazi mpaka ikafika pahala kazi ile alipungukiwa na uwezo, lakini hamu yake na kiu yake ilikuwa jengo amalize yeye mwenyewe. Lakini kamati kuu ya msikiti ilimuomba kwa muda mrefu tu, kutokana na hali zako, tunaomba huu msikiti sasa utupe ili na sisi tuweze kuhangaika kuutangaza kwa njia mbalimbali. Lakini mfadhili huyo alikaa kwa muda mrefu, akawa bado roho yake haijarizia kutoa ule msikiti na kuwapa wanakijiji au waumini wa Unguja Ukuu kutangaza, kwa sababu kiu yake alikuwa amalize mwenyewe jengo lake.
Tunakwenda katika mataasisi, viongozi, mashirika tofauti tofauti kwenda kuomba msaada, na wanakuja. Naweza nikazungumza kwamba na takwimu takriban watu nafika 20 au zaidi ya 20 matajiri wanakuja hapa. Wanapiga picha, wanaangalia, na mwisho habari wanaahidi kwamba tutakuja kujenga. Lakini wengine wanatoa siku, wengine hawatoi siku, lakini mwisho habari inakuwa ni potea. Kwa miaka yote tumo katika hali kama hiyo, ndio changamoto ambayo tunakabiliana nayo.
Hatukupata tena mfadhili kama yule wa mwanzo alioanza msikiti, bali tulikuwa tunapata ufadhili mdogo mdogo tu, kwamba na mifuko yangu 100 hii jengeni, hapa matofali haya nimeleta jengeni. Pamoja na wananchi wenyewe, sisi wenyewe tukaunda kamati mbili ya watu wa Unguja Ukuu wa shamba na wanaoishi mjini, na hiyo kamati ndio iliyofanikisha mpaka kufikia hapa msikiti ulipo. Hizo kamati mbili, ya shamba na ya mjini. Ikawa wao huko mjini wanachopambana, wanachokipata wanatuletea, na sisi tunachopambana tunakusanya, tunajenga. Leo tumepiga palasta ukuta mmoja, na waumini na wahumu mashamba takriban yote habari ya msikiti huu zipo. Kinachopatikana tunajenga kidogo kidogo mpaka tumefikia hapa tulipo, isipokuwa ufadhili mkubwa wa mwisho tukapata kuwezekewa. Hili jengo letu tumewezekewa na mtu mmoja, yeye ndo alileta miti, akasema mimi uwezo wangu nitakuwezekeeni, akatuletea miti pamoja na mabati akaezeka. Lakini kwa ufupi tu, hiyo ndo historia ya msikiti huu mpaka hivi sasa hivi umekwama kabisa, na tunajenga wenyewe na ni muda mrefu sasa.
Naibu wa Sheha wa Shehia ya Unguja Ukuu Kaipwani, Talib Tahir Hamadi, amesema wamejitahidi kadri wawezavyo ili kuhakikisha msikiti unapata wafadhili wengi. Juu ya ujenzi wa msikiti huo wanahitaji wafadhili kama anavyoelezea.
Mpaka sasa hivi hatua tuliofika hii ni kwamba wamekuja wafadhili, wamejenga walipofika, wameezeka paa hili kama unavyoliona, na sisi wenyewe tumo katika ujenzi huu huu tunajenga kama hii palasta unaiona hapa yote tumepiga sisi wenyewe bila mfadhili. Kwa hivyo tunasema kwamba sisi kama ni jengo letu hili tunataka limalizike tunavyotaka, lakini sasa tunataka wafadhili na nyinyi wenzetu mlioko karibu karibu, labda mtufuatilie hili swala, Waje wafadhili vile.
Kutoa ni moyo na sio utajiri. Mtazamaji wa Zinjibartv, ili kuwa kwanza kupata habari zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Haitha Muhammad, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.